Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'ad wa la tusa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kusali salata aljumua. Tutaendelea na mada ya imani ambayo tumeianza kuiongea katika maijumaa yaliyopita. Tumezungumzia mada ya imani part 1 na mada ya imani part 2. Leo sasa hivi tunaongea mada ya imani part 3. Tulikuwa tunaitafsiri aya ya pili Surat Al-Anfal na tunaiendeleza hii aya katika kuitafsiri. Na kabla ya kuendeleza hii aya, kwa sababu tunazungumzia mada ya imani, lazima tuzungumzie arkanul iman. Arkanul iman sita, nguzo za imani ziko sita. Arruknul awwal al-imanu billah, nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu hatumuoni, tunatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo. Al-imanu bilghaib, tumwamini Mwenyezi Mungu, tuamini kwamba Mungu yupo na hali ya kuwa hatumuoni. Mungu haonekani duniani. Mungu watamuona watu wa peponi, lakini watu wa duniani hawamuoni Mungu. Ni kwa sababu gani tusimuone Mungu? Na tunaambiwa tumuamini na hali ya kuwa hatumuoni. Na Mwenyezi Mungu amesema, inna ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun karim. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao wanaomuogopa Mola wao na hali ya kuwa hawamuoni, basi watapata msamaha wa madhambi yao na malipo makubwa sana, kwa sababu unamwamini Mungu na hali ya kuwa humuoni. Kwa hivyo imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu inatakiwa ya imanu bilghaib. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni chenye kuwaongoza wamchao Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, mpaka hapo ndio tunapata tafsiri. Wenye kumcha Mwenyezi Mungu ambao wanaviamini vitu visivyoonekana, na Allah ni kitu kisichoonekana, Mungu ni kitu kisichoonekana. Tunatakiwa tumwamini Mungu na hali ya kuwa hatumuoni. Na kwa nini tusimuone Mungu?
Watu au ulama wanavyoni wanasema Mungu haonekani duniani na akhera. Kwa hivyo tutaitafsiri aya ya 100, tizama aya ya 103 Surat Al-An'am, tuitafsiri kwa sababu kuna wanavyoni wanasema kwamba Mungu hatutomuona duniani na Mungu hataonekana, hata watu wa peponi hawatamuona Mungu. Sasa lazima tuitafsiri hii aya ili tuwafahamishe vizuri hawa wanavyoni ambao wanaosema Mungu haonekani duniani na hataonekana katika maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu anasemaje? La tudrikuhul absar wa huwa yudarikul absar. Tunaanza sisi hatuitafsiri, tunachukua tafsiri ya masahaba. Masahaba wameitafsirije hii aya? Tunakuja Mama Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mke wa Mtume ambaye ameishi na Mtume na ni Ummul Mu'minina, ni mama yetu. Ametafsiri la tudrikuhul absar, ametafsiri namna hii, la tarahu al-absar, maana yake macho hayatamuona Mungu. Tukisherehesha alivyotafsiri Bibi Aisha, anasema kwa maana anasema watu hawatamuona Mwenyezi Mungu kwa sababu haya macho haya hayana pawa ya kumuona Mungu. Ndio Mama Aisha ametafsiri, lakini tafsiri yake Mama Aisha pamoja na kwamba ni mke wa Mtume na ni Ummul Mu'minina, wanavyoni wakubwa hawakuichukua tafsiri yake. Tafsiri aliyotafsiri tafsiri sahihi, sahaba aliyetafsiri tafsiri sahihi katika hii aya ni yule sahaba ambaye ameombewa dua na Mtume awe mfasiri mkubwa wa Qur'an, na tena ni ndugu wa Mtume, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Huyu Abdullah ni sahaba, na si sahaba tu, ni mwanachuoni na ameombewa dua na Mtume awe mfasiri mkubwa wa Qur'an. Ameitafsirije hii aya? Kwa sababu Mama Aisha alivyoitafsiri hii aya, la tarahu al-absaru, yani macho hayatamuona Mungu, yani watu hawatamuona Mungu duniani na akhera. Haya, Mama Aisha ataitafsirije hii aya? Kuna aya imesema kwamba Mungu watu wa peponi, kuna aya imekuja imesema watu wa peponi watamuona Mungu. Mwenyezi Mungu amesema ila rabbiha nadhira, ay ahlul jannati yarawna rabbahum wahdahu la sharika la, watu wa peponi watamuona Mungu wao. Watu wa peponi watamuona Mungu wao peke yake, hana mshirika. Sasa aya hii inasema watu wa peponi watamuona Mungu wao. Alafu hii aya la tudrikuhu al-absaru, Mama Aisha anatafsiri kwamba watu hawatomuona Mungu duniani na akhera. Unaona tafsiri ile tafsiri Mama Aisha pamoja na ni mke wa Mtume inaifanya hii aya itofautiane na aya ila rabbiha nadhira, na Qur'ani ya Allah haiwezi kutofautiana. Ikitofautiana Qur'ani ya Allah tumekosea kuitafsiri. Tuchukue tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, ameitafsirije? Ameitafsiri tafsiri sahihi. Na tafsiri na Abdullah ibn Abbas yeye ni nani? Ngoja tukupe historia yake Abdullah ibn Abbas. Safari moja Sayyiduna Umar bin Khattab alikuwa amekaa na maswahaba, tena maswahaba wengi wale wakubwa wakubwa. Sayyidina Umar bin Khattab akawauliza kila sahaba, akamuuliza nini sababu nuzuli, ma sababu nuzuli, nini sababu nuzuli ya kushuka idha jaa nasrullah wal fath. Masahaba wote tena wale wakubwa wakubwa wakajibu makosa. Basi Abdullah bin Abbas alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa ni kijana tu, akajibu surati idha jaa nasrullahi wal fath Imeshuka kwa ajili ya kutangaza kwamba mtume yuko karibu na kuifariki dunia. Saidna Umar akasema na mimi ndio najua hivyo hivyo. Unaona, maswahaba wote wakubwa wameshindwa kujua nini sababu nuzuli ya kushuka idha jaa nasrullah, lakini Abdullah ibn Abbas ameijua sababu ya kushuka. Unaona kwamba huyu ni mfasiri mkubwa wa Qur'an, na ndio wanavioni wa Misri mpaka madukturi walikuwa wanatusomesha chuo kikuu cha Azhar Misri, wanatumia tafsiri, wamechukua tafsiri ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma katika kuitafsiri hii aya la tudrikuhu al-absar. Haya, Abdullah ibn Abbas anaitafsirije? Anaitafsiri la tudrikuhu al-absar. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anatafsiri la tuhitu bihi al-absar. Unaona, Abdullah bin Abbas ametafsiri hivyo. Ehe, sasa tuitafsiri kwa maana yake ya Kiswahili. Abdullah bin Abbas ametafsiri, kwanza amesema almanfiyu huwa alidraku la ru'ya. Unaona, Abdullah bin Abbas anasema kilichokataliwa katika hii aya ni kumuona Mungu kwa ukamilifu baada ya kumuona na sio kumuona Mungu. Kilichokataliwa katika aya hii ni kumjua, yani kilichokataliwa katika aya hii al-idraku ni kumjua Mungu kwa ukamilifu baada ya kumuona na si kumuona Mungu. Kwa maana yani watu watamuona Mungu lakini hawatamjua kwa ukamilifu, watamjua kidogo tu, kwa sababu Mungu ni mkubwa sana na Mungu hafanani na kitu chochote. Sasa Abdullah bin Abbas anatafsirije? Unisikilize vizuri, naitafsiri sasa kwa lugha yetu ya Kiswahili. La tudrikuhu al-absar, la tuhitu bihi al-absar, ay macho hayatamjua Mungu kwa ukamilifu, yatamjua kidogo tu. Hiyo ndiyo maana yake. Sasa tuishereheshe hii maana aliyoitafsiri, tuishereheshe kwa Kiswahili. Yani kwa maana watu watakapomuona Mungu, kwa maana watu watamuona Mungu, hasa watu wa peponi. Watu wa duniani hatumuoni Mungu mpaka tunakufa, hatumuoni Mungu. Lakini watu wa peponi watakapomuona Mungu watamjua. Watu wa peponi watakapomuona Mungu, na tafsiri ya Abdullah bin Abbas anasema watu wa peponi watakapomuona Mungu hawatamjua kwa ukamilifu, watamjua kidogo tu, kwa maana wakimuona Mungu watajulishwa kwamba huyu mnayemuona ni Mungu wenu, na hawatamjua kwa ukamilifu. Kumjua Mungu kwa ukamilifu ni kumuona Mungu na ujue mipaka yake yote. Mungu hana mipaka. Na umuone Mungu na ujue jamia jihatihi, ujue pande zake zote. Mungu hana pande. Umuone Mungu na ujue kiasi cha urefu wake na kiasi cha upana wake. Mungu hana upana, Mungu hana upana na hana urefu. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote chenye kufanana na Mungu peke yake. Hakuna kitu chochote chenye kushirikiana na Mungu katika kufanana. Ehe, tunaendelea kuitafsiri. Turudi tunaitafsiri hii aya tu. Anasema ngoja tuitafsiri. Adraka shay'an, adraka shay'an raahu, adraka shay'an ay raahu, raahu wa raahu wa ahata bihi, raahu wa ahata bihi. Bado naendelea kutafsiri. Adraka shay'an raahu Wa alima jamia hududihi wa jamia jihatihi. Adraka shay'an ra'ahu wa alima qadra tulihi wa ardihi. Idha ra'a al-insanu shay'an wa alima jamia hududihi wa jamia jihatihi wa alima qadra tulihi wa qadra ardihi yuqalu lahu ra'a dhalika ash-shay'a wa alimahu bil kamali ba'da ru'yatihi wa alimahu bil kamali ba'da ru'yatihi. Wa idha ra'a al-insanu shay'an wa lam ya'lamhu wa lam ya'lam jami'a hududihi wa jami'a jihatihi wa lam ya'lam aidan qadra tulihi wa qadra 'ardihi yuqalu lahu ra'a dhalika ash-shay'a wa lam ya'lamhu bil kamali ba'da ru'yatihi bal alimahu bil qalili faqat ba'da ru'yatihi. Anta al-ana tarani, anta al-ana tarani wa ta'rifu jami'a hududi wa jami'a jihati wa ta'lam aidan qadra tuli wa qadra 'ardi. Idhan anta ra'aytani, idhan anta tarani, idhan anta ra'aytani wa alimtani bil kamali ba'da ru'yati. Wa idha ra'a al-insanu shay'an wa lam ya'lam jami'a hududihi wa jami'a jihatihi wa lam ya'lam qadra tulihi wa 'ardihi yuqalu lahu ra'a dhalika ash-shay'a wa lam ya'lamhu bil kamali ba'da ru'yatihi bal 'alimahu bil qalili faqat ba'da ru'yatihi. Nasema mtu akikiona kitu na akajua mipaka yake yote na akajua pande zake zote, akajua upande wake wa mbele, upande wake wa nyuma, upande wake wa juu, upande wake wa chini, upande wake wa kulia, upande wake wa kushoto, wa alima qadra tulihi wa ardhi, na akajua kiasi cha urefu wake na upana wake, yuqalu lahu, ataambiwa kwamba raa dhalika shay, amekiona kile kitu na amekijua kwa ukamilifu baada ya kukiona. Lakini mtu kama amekiona kitu lakini hakujua mipaka yake yote, kwa sababu kitu hichi ni kikubwa, huwezi ukajua mipaka yake yote, na hakujua pande zake zote, hakujua upande wake wa mbele, upande wake wa nyuma, upande wake wa juu, upande wake wa chini, upande wake wa kulia, upande wake wa kushoto, na hakujua kiasi cha urefu wa hiki kitu kwa sababu ni kikubwa sana, na hakujua kiasi cha upana wake. Yuqalu lahu, ataambiwa raa dhalika shay'a, amekiona kile kitu kwa macho yake, lakini hajakijua kwa ukamilifu baada ya kukiona, lakini amekijua kidogo tu. Na watu wa peponi, ahlul jannat, yarauna rabbahum biayunihim wala ya'lamunahu bilkamali ba'da ruyatihi bal ya'lamunahu bilqalili faqat ba'da ruyatihi. Watu wa peponi watamuona Mungu kwa macho yao na hawatomjua kwa ukamilifu baada ya kumuona, bali watamjua kidogo tu, watamjua kidogo tu baada ya kumuona. Yani watamjua kwamba huyu ndiye Mungu wetu aliyeumba viumbe vyote, lakini hawatamjua kwa ukamilifu, kwa maana Hawatajua mipaka ya Mungu yote baada ya kumuona, kwa sababu Mungu hana mipaka. Hawatajua pande za Mungu zote baada ya kumuona, kwa sababu Mungu hana pande. Hawatojua kiasi cha urefu, kiasi cha urefu wa Mungu na kiasi cha upana wa Mungu, kwa sababu Mungu hana urefu na hana upana. Laisa kamithlihi shay, hakuna kitu chochote chenye kufanana na Mungu peke yake. Hakuna kitu chochote chenye kushirikiana na Mungu katika kufanana. Kwa hivyo si kwamba watu hawatamuona Mungu, watu watamuona Mungu kwa macho yao live. Sasa hawa waliotafsiri hii aya la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absaru, manake hawa wametafsiri kwamba macho hayatamuona Mungu, kwa maana watu hawatamuona Mungu. Na hii aya ila rabbiha nadhira wameitafsirije? Wanaitafsiri namna hii: watu wa peponi watamuona Mungu kwa nyoyo zao na hawatamuona Mungu kwa macho yao, kwa sababu alafu wanatoa dalili kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema la tudrikuhul absar, la tudrikuhul absar, macho hayatamuona Mungu, yani watu hawatamuona Mungu duniani na akhera. Basi si tunawajibu hawa watu wanaosema kwamba watu wa peponi watamuona Mungu kwa nyoyo zao. Kwanza, moyo hauna macho ya kuona, na kama moyo ungekuwa na macho ya kuona, basi kipofu angeona. Kipofu macho yake ni mabovu, lakini moyo wake ni mzima. Mbona haoni kipofu kwa moyo wake? Kwa hivyo wamejikalifisha kutafsiri na hawaijui tafsiri yake. Watu wa peponi hawatomuona Mungu kwa nyoyo zao, bali watamuona Mungu kwa macho yao live. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa anaongea na Mungu katika mlima wa Turi Sina. Akifika katika eneo takatifu anaongea na Mungu, lakini hamuoni. Safari moja Nabii Musa amemwambia Mungu, mimi nataka sasa hivi nikuone, kwa sababu ninaongea na wewe sikuoni. Mwenyezi Mungu akamwambia, lan tarani, hutaniona, walakin ndhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Mungu amemwambia Mtume Musa, hutaniona. Kwa nini amemwambia hutoniona? Kwa sababu Mungu hajamuandaa Nabii Musa kwa ajili ya kumuona. Hata sisi hajatuandaa kwa ajili ya kumuona. Hatuwezi tukamuona Mungu duniani kwa sababu sisi tumeumbwa. Baba yetu, maumbo tuliyoumbwa hayana pawa ya kumuona Mungu. Hata malaika tu hatuna pawa ya kuwaona. Baba yetu mkuu Adam ameumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo maumbo haya hayana pawa ya kumuona Mungu. Tukimuona tutaanguka na tunazimia. Mama yetu mkuu Hawa ameumbwa kutokana na ubavu wa baba yetu Adam, na sisi watoto wao tumeumbwa kwa maji ya manii. Hatuna pawa ya kumuona Mungu. Mungu akijidhihirisha hapa duniani tunaanguka wote, tunazimia. Tutaanguka wote, tunazimia. Kwa hivyo ndio sababu Mungu anajificha. Hata malaika ambao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu hatuna pawa ya kuwaona. Hatuna pawa ya kuwaona. Tukiwaona tu malaika tutaanguka na tutazimia. Kila mtu ana malaika wanne, ana malaika wanne, anatembea nao, anakuwa nao kila wakati, lakini hawaoni hawa malaika wanne. Kwa nini? Kwa sababu hatuna pawa hata ya kuwaona malaika. Je, kama hatuna pawa ya kuwaona malaika, tukiwaona malaika wakijidhihirisha katika maumbo yao ya kimalaika tunaanguka na tunazimia. Je, Mungu akijidhihirisha tumuone, si tunaanguka, tunakufa kabisa, sio kuzimia, tunakufa kabisa.
Unaona Mtume Musa ana nuru, ana nuru, ni mtume mkubwa, ni miongoni mwa mitume wakubwa ambao wenye nuru nyingi. Mungu amejidhihirisha katika jabali la Turi Sinaa. Mtume Musa ameanguka na kuzimia, na Mtume Musa ana nuru. Je, sisi hatuna nuru hata moja? Mimi na wewe hatuna nuru hata moja. Tukimuona Mungu, Mungu akijidhihirisha mbele yetu tumuone, tunaanguka tunakufa kabisa. Kwa sababu Mtume Musa ana nuru, ameanguka na kuzimia. Ndio sababu Mungu anajificha tusimuone. Tunatakiwa tumuamini Mungu na hali ya kuwa hatumuone, hatumuoni. Mungu anajificha kwa usalama wetu na amani yetu. Kwa usalama wetu na amani yetu ndio Mungu anajificha tusimuone. Sisi tumeumbwa kwa maumbo ambayo hayana pawa ya kuwaona hata malaika. Je, Mungu tutamuona? Lakini watu wa peponi wataumbwa kwa maumbo yenye pawa ya kumuona Mungu. Watu wa peponi watamuona Mungu live, kwa sababu Mungu atawaumba, hatowaumba kwa maumbo kama maumbo ya duniani. Watu wa peponi wataumbwa kwa madini matukufu ya lulu na yakut na marjan. Watakuwa na pawa ya kumuona Mungu. Mungu atajidhihirisha mbele ya watu wa peponi wote, na watu wa peponi hawataanguka na kuzimia, kwa sababu wameumbwa kwa maumbo yenye pawa ya kumuona. Sisi watu wa duniani, maumbo tulioumbwa na Mungu hayana pawa ya kumuona Mungu. Hata malaika hatuna pawa ya kuwaona. Tukiwaona malaika tunaanguka na kuzimia. Ndio sababu Mwenyezi Mungu hata malaika anawaficha. Kila mtu anatembea na malaika wanne, yuko nao kila wakati. Wale malaika wanne wanajitenga na mtu akiingia chooni, lakini wanamsubiria pale nje ya chooni, akitoka wako na yeye na huwaoni. Unatembea na malaika huwaoni, na akiwa anatenda tendo la ndoa wale malaika wanajitenga. Yani malaika wanajitenga katika sehemu mbili, akiingia chooni na akitenda tendo la ndoa au akizini, wanajitenga kabisa. Lakini akitoka katika kile kitendo cha ndoa wako na yeye moja kwa moja na hawaoni. Sasa sisi hata malaika hatuwaoni. Mungu ndio tunataka eti tumuone. Hatuwezi kumuona Mungu mpaka tunakufa. Naam, Nabii Musa anasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ninataka nikuone. Mungu anamwambia, Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani, kwa sababu Mungu hajamuandaa Nabii Musa kwa ajili ya kumuona. Lan tarani walakin ndhur ila aljabal, lakini liangalie jabali, liangalie jabali, fa in istaqarra maka, ikiwa lile jabali litatulia mahali pake, fasaufa tarani, basi utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan, Mwenyezi Mungu alipojidhihirisha katika jabali, amelifanya lile jabali liwe lenye kuvunjika vipande vipande, lenye kubomoka, kwa sababu ya kumwogopa Mungu aliyojidhihirisha katika lile jabali. Wa kharra Musa sa'iqa, na Mtume Musa akaanguka na kuzimia. Falamma afaqa, Mtume Musa alipozinduka, qala subhanaka tubtu ilaika, amesema subhanaka, umetakasika Mungu wangu, tubtu ilaika, nimetubia kwako wewe, sitorudia kukuomba ili nikuone, kwa sababu nimejua kwamba jambo hili la kumuona Mungu duniani haliwezekani. Watu wa peponi ndio watamuona Mungu, kwa sababu wataumbwa maumbo yenye pawa ya kumuona. Watu wa duniani hawamuoni hata mtume, hakuna hata mtume mmoja katika mitume 124,000, hakuna mtume aliyemuona Mungu duniani hata mmoja, isipokuwa ni mtume mmoja tu, naye ni Raisul Anbiya wal Mursalin, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi yenye nguvu imekuja inasema mtume amemuona Mungu kwa macho yake aliposafirishwa safari ya Israi na Miraji. Mtume alikuwa hana pawa hata ya kumuona Jibrili, malaika Jibrili. Mtume alikuwa Hamuoni kwa umbo lake la kimalaika. Safari moja Mtume, maana malaika Jibrili alikuwa anamletea wahai Mtume, anajibadilisha katika sura ya binadamu. Kwa hivyo Mtume anamuona malaika Jibrili anamuona kama binadamu mwenzake, wanaongea. Kumbe ni malaika Jibrili kajibadilisha katika umbo la kimalaika, katika umbo la binadamu, kwa sababu mtume, hata mtume naye alikuwa hana pawa ya kumuona malaika Jibrili katika umbo lake la kimalaika. Lakini mtume siku moja akamwambia malaika Jibrili, kila ukija kuniletea wahai unajibadilisha katika sura ya binadamu, mimi leo nataka ushuke katika sura ya kimalaika nikuone. Haya, malaika Jibrili akamwambia mtume, unataka unione sehemu gani? Akasema nataka nikuone hapa Maka. Malaika Jibrili akamwambia mtume, hapa Maka kuna milima mingi, hutoniona vizuri. Nenda Arafa. Arafa kule viwanja vya Arafa kuna mlima mmoja tu Arafa. Pale sehemu kubwa ni tambarare, ndio utaniona vizuri. Basi Mtume akaenda Arafa, malaika Jibrili akashuka kwa umbo la kimalaika, akajaa dunia nzima, akajaa kwenye mbingu. Mtume akitazama mbingu haioni mbingu, anamuona malaika mkubwa sana. Mtume alianguka na kuzimia, kwa sababu mtume alikuwa hajapewa pawa ya kumuona malaika Jibrili katika umbo la kimalaika. Haya, angalia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Mungu anamsafirisha katika safari ya mbinguni, safari ya Israi na Miraji, safari ya ardhini na mbinguni. Alikuja malaika Jibril akamfanyia pressure Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfanyia pressure ya kifua. Malaika Jibril akapasua kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akautoa moyo na akaupasua ule moyo, akatoa alaqatan sauda. Malaika Jibrili akatoa pande la damu jeusi, allati hiya hadhu shaitan. Lile pande la damu ndio sehemu ya shetani ambayo anaitumia katika kumpoteza mwanadamu. Akalitoa lile pande la damu akalitupa. Alafu akausafisha, malaika Jibrili akausafisha moyo wa Mtume kwa maji ya Zamzam ukawa safi. Alafu malaika Jibrili akatia katika moyo wa Mtume hikma na iman na Uislamu na nuru nyingi, yani pawa, akapewa pawa Mtume ya kuwaona malaika katika maumbo yao ya kimalaika, mpaka amepewa pawa ya kumuona Mungu, ya kumuona Mungu. Basi Mtume aliposafiri safari ya mbinguni, alipofika katika Sidratil Muntaha, katika mti wa mkunazi ambao uko juu ya mbingu ya saba, ambao huu mti kila kitu chenye kupanda mwisho wake ni pale, hakipandi zaidi, hakipandi zaidi, kikipanda kinakufa. Malaika Jibrili amejibadilisha katika umbo la kimalaika. Mtume amemuona malaika Jibrili ni mkubwa sana, na mtume hakuanguka na kuzimia, kwa sababu amepewa pawa ya kumuona malaika Jibrili katika umbo la kimalaika. Hakuanguka na kuzimia. Akamuona malaika Jibrili ni mkubwa sana na ana mbawa 600. Haya, Mtume za salam akapandishwa katika kiti cha Mwenyezi Mungu cha arshi. Alipofika pale katika kiti cha Mwenyezi Mungu cha arshi, kama anavyotueleza Al-Allamatu Ahmad Dardir, mwanachuoni mkubwa sana wa Misri, Ahmad Dardir anasema Mtume alipofika katika kiti cha Mwenyezi Mungu cha arshi, amesema faraahu rabba, alimuona Mungu wake kwa macho yake, alimuona Mungu wake kwa macho yake. Kuna hadithi nyingi, kuna hadithi ya Mama Aisha inasema kwamba suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal raaita rabbaka, aliulizwa Mtume sallam, je, umemuona Mungu wako ulipofika pale mbinguni, ulipofika katika kiti cha Mwenyezi Mungu cha arshi, umemuona Mungu wako? Qala nurun inni arahu, amesema sikumuona, hakika mimi nimeona nuru peke yake, sikumuona Mungu. Lakini hadithi hii haina nguvu. Kuna hadithi yenye nguvu Kuna hadithi ambayo ni sahihi na ina nguvu kuliko hadithi hii ambayo tumeitoa hapa, nayo ni hadithi aliyopokea Amiri al-Mu'minin Ahmad ibn Hanbal. Anaitwa kwa jina la cheo. Ukiitwa Amiri al-Mu'minina, mwanachuoni wa hadithi akiitwa Amiri al-Mu'minina ni cheo kikubwa sana cha wanavyoni yani ni mtu ambaye amehifadhi hadithi zote za Mtume na anazijua, amewahifadhi wapokeaji wake wote na anazijua, na dhaifu anazijua, na alizoongopewa Mtume zote anazijua. Ameipokea hadithi hii kutoka kwa isnadi inayotoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu alikuwa ni sahaba na ni mwanachuoni. Anasema, sikiliza anavyosema, an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaitu rabbi azza wa jalla, nimemuona Mungu wangu aliyetukuka. Hadithi sahihi mashuhuri. Ni hadithi hii ina nguvu kuliko hadithi ile ya Mama Aisha ambayo inasema Mtume hakumuona Mungu alipopandishwa katika kiti cha Mwenyezi Mungu Taarshi. Hii amemuona Mungu kwa macho yake, kwa sababu amepewa pawa ya kumuona Mungu. Naam, ingia ndani katika hii Hashiatul Israi wal Miraj, ingia ndani katika sherehe pale aliposema faraa rabbahu, ingia ndani uone Mtume alimuonaje Mungu. Anasema al-Allama, la fi jiha, Mtume amemuona Mungu, hakumuona katika upande maalum na pande nyingine akawa hamuoni. Hakumuona katika sehemu maalum na sehemu nyingine asimuone. Kwa maana Mtume amemuona Mungu sehemu zote na mahali pote, mpaka hapa karibu na yeye. Yani Mtume akitizama mbele anamuona Mungu, akitizama nyuma anamuona Mungu, akitizama chini anamuona Mungu, akitizama juu anamuona Mungu, akitizama kuliani kwake anamuona Mungu, akitizama kushoto kwake anamuona Mungu, akitizama mpaka hapa karibu na yeye anamuona Mungu. Ndio Mtume alivyomuona Mungu hivyo, kwa sababu Mungu asema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mungu yuko pamoja na nyinyi popote mnapokuwa. Alafu wala bin hisar, na Mtume amemuona Mungu sio kwa kumjua kwa ukamilifu, kwa sababu la tudrikuhu al-absar, hajamjua kwa ukamilifu, amemjua kidogo tu. Baada ya kumuona amemjua kwamba huyu ndiye Mungu aliyeumba viumbe vyote. Munazahan an sifati alhawadith, ametakaswa na sifa za viumbe. La biqalbihi, Mtume hakumuona Mungu kwa moyo wake peke yake, bali wa biainaihi aidan ala alqawli sahihi almashhur wa huwa madhhabu Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Mtume amemuona Mungu kwa macho yake mawili kwa kauli sahihi, kwa hadithi sahihi tena mashuhuri. Na haya ndiyo madhehebu ya Abdullah bin Abbas ambaye ni mwanachuoni wa masahaba, si sahaba tu. Abdullah ni mwanachuoni. Haya, anaendelea, tunamalizia hapa. Tunamalizia kipengele hichi sasa hivi tunamalizia. Basi Al-Allamatu Ahmad Dardiri amesema wa ru'yatuhu fi dhalika al-makan, na Mtume kumuona Mungu katika ile sehemu ya kiti cha Mwenyezi Mungu cha arshi, la taktadhi al-hulula fil makan, haina maana ile dhati ya Mungu au nafsi ya Mungu isiyofanana na nafsi ya viumbe imeungana na ile sehemu ya kiti cha arshi. Haijaungana, lakini dhati ya Mungu au nafsi ya Mungu iko karibu na kiti cha arshi. Wala taqyid, la taktadhi alhulula fil makan wala taqyid wala listikrar, na haina maana Mtume amemuona Mungu katika kiti chake cha arshi kwamba Mungu anakaa pale pale katika kiti cha arshi peke yake na sehemu nyingine. Na hiki kiti cha arshi Mungu hajakiumba kwa ajili ya kukalia. Mungu hakai kitako. Mungu amesimama daima. Mungu anaitwa Al-Qayyum, Ad-Daimul Qiyam. Mungu ni mwenye kusimama milele, la taakhudhuhu sinatun wala, yani Mungu halali na hasinzii.
Na hakai kitako, amesimama kusimama kusikofanana na kusimama kwa viumbe.
Sheikh Yusuf Simbano.
Viumbe sisi tunaposimama tunasimama juu ya ardhi. Mungu hajasimamia juu ya kitu. Kama unasema Mungu wala hajasimamia kwenye kitu, kile kiti cha arshi. Mungu hajasimamia kitu. Sasa kama utasema Mungu amesimamia juu ya kitu, Mungu alikuwa Allahu Qadim, Mungu ni wa tangu, Mungu ni wa zamani sana, alikuwepo kabla ya kila kitu na hana mwanzo katika kuwepo kwake. Basi alikuwepo Mungu yeye peke yake, hajaumba kiumbe chochote. Sasa ukisema Mungu alikuwa anasimamia, Mungu anasimamia juu ya kitu kabla hajaviumba viumbe vyote, hajaumba hata ardhi, hajaumba kiti cha ardhi, hajaumba mbingu saba wala ardhi saba, alikuwa anasimamia juu ya nini? Hajaumba kila kitu, alikuwa anasimamia juu ya nini? Mungu hasimamii juu ya kitu. Mungu amesimama kusimama kusikofanana na kusimama kwa viumbe. Kwa hiyo anasema huyu alama mwanachuoni mkubwa wa Misri anasema mtume kumuona Mungu katika kiti cha arshi sio kwamba Mungu anaishi katika kiti cha arshi peke yake. Anasema alama, Mungu yuko kila mahali, hata hapa duniani yupo, yuko kila mahali. La istiqrar, natafsiri maneno yake, si mimi nasema. Asema sio kwamba Mungu anaishi katika kiti cha ardhi peke yake na sehemu nyingine yupo. Mungu yuko kila sehemu, kila sehemu yupo. Kama Mungu, namalizia hapa, kama Mungu atatupa pawa sisi watu wa duniani ya kumuona, akatuumba kama atakavyowaumba watu wa peponi, akatuumba kwa madini matukufu ya lulu na yakuti na marijani, basi Mungu atajidhihirisha duniani. Akijidhihirisha hapa duniani, watu wote, nchi zote watamuona Mungu kwa wakati mmoja. Mbinguni malaika watamuona wakati huo huo, kila sehemu watamuona Mungu na hawamuoni Mungu kwa mbali. Mpaka hapa ukimuona Mungu unamuona mpaka hapa karibu ulipo hapa. Mimi nasherehesha maneno ya Allama Ahmad Dardir, unamuona mpaka karibu hapa ulipo, yani unamuona yuko kila mahali. Kwa hivyo tunamalizia hapa, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.